Na watazamaji, mambo yanaendelea kuchemka kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou ambako hivi karibuni mwezi wa 7 kutakuwa kunafanyika uchaguzi mdogo ili kutafuta kiongozi mwingine ambaye atakuja kuongoza eneo bunge la Ol Kalou. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground yanazidi kuwa magumu kwa upande wa UDA. Kama kuna viongozi ambao wanazidi kupigana juu chini mpaka kutumia kiwango kikubwa cha pesa ili kutafuta kura kwenye eneo bunge la Ol Kalou ni viongozi wa UDA. Lakini juhudi zao, watazamaji wangu, zinaendelea kugonga mwamba. Kabla sijaendelea kuwafahamisha masaibu ambayo yanaendelea kuwakumba viongozi wa UDA kule Ol Kalou, ningependa kuomba muweze kulike video, na pia wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, and post ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika kule Ol Kalou, UDA inaendelea kupambana kila siku kufanya kampeni zake, kuendelea kutafuta kura ili waweze kuilinda ile nafasi ya eneo bunge la Ol Kalou. Lakini je, kweli watawezana na Rigathi Gachagua? Watawezana na opposition? Kwa sababu hizo ni ngome kubwa za opposition, ni ngome kubwa za DCP. Licha na kuwa chama cha DCP, watazamaji wangu, kimezinduliwa chini ya mwaka mmoja ambao umeweza kupita, lakini unaona ni chama ambacho kinazidi kuwa tishio kwa vyama vikubwa kama vile UDA, kinazidi kuwa kikwazo kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu pale Mlima Kenya sasa hivi kama kuna chama ambacho kinampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu ni hiki chama cha aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, chama cha DCP. Sasa siku ya leo, watazamaji wangu, kwa mara nyingine viongozi wa UDA wakiongozwa na Lee Kinyanjui mbunge pamoja na gavana Anne Waiguru pamoja na candidate wa UDA pale Ol Kalou kwenye hizo by election ambazo zinakuja, Samuel Muchina, Nyeri Senator Wamatinga pamoja na Women Rep Faith Gitau, wote walikuwa wameingia ground tena katika ziara zao za kuendelea kuuza sera za UDA, kuendelea kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwa mshangao wao wanaona ya kwamba hata baada ya kupeana pesa mingi, baada ya kutumia pesa kukusanya wananchi, kufanya mobilization, wananchi wakipata zile pesa wakitoka kwenye mkutano ni vile vile mambo yalivyo ni one term. Wananchi wanaenda nyumbani wakisema ya kwamba sisi tuko hapa kwa UDA kwa sababu ya pesa, lakini tunajua mwisho wa siku kura zetu mahali ambapo tunaziweka. Wengine wabunge, watazamaji wangu, hata hawapewi nafasi ya kuzungumza. Wakijaribu kuzungumza na wananchi wanakuwa heckled. Hakuna jambo la aibu, watazamaji wangu, kukuwa heckled na kukataliwa na watu ambao umewalipa waweze kuhudhuria mkutano wako. Na baadhi ya viongozi kutoka ndani ya UDA ama serikali ya Kenya Kwanza ambao walikuwa mstari wa mbele kuongoza hizo kampeni kule Ol Kalou, akiwemo former minister Moses Kuria. Ni baadhi ya viongozi ambao walianza kukumbana na masaibu kitambo sana pale kwenye eneo bunge la Ol Kalou, wanakuwa heckled, wanafurushwa, wanaimbiwa one term, wanaimbiwa Ruto must go. Na sasa mpaka siku ya leo wao walitoweka. Wale ambao wamebaki kupambana na ground sasa hivi unaona ni hawa ambao nimekutajia hapa. Mwangi Kiunjuri anaenda huko licha na kukataliwa, yeye hajakata tamaa, anajua kwamba pengine siku moja watu wa Ol Kalou watabadilisha msimamo wao na waweze kuwakubali. Lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, sijui ni mbinu gani ambayo wataitumia, kwa sababu ile mbinu ya kufanya mobilization, kutumia pesa kuwapea hawa wananchi bado haifanyi kazi. Unaona bado hawaaminiki. Yaani kama kuna viongozi ambao itakuwa ni vigumu kuaminika pale Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ni viongozi wa UDA ama kiongozi yoyote ambaye anamsupport William Samoei Ruto. Watu wa Mlima Kenya uzuri wao, wakiamua kufanya jambo lao wanalifanya kwa umoja, wakiamua kulikataa wanalikataa kwa umoja. Pale mwaka wa 2022 mliweza kushuhudia vile ambavyo walisimama na Rais William Samoei Ruto, licha na vile ambavyo walikuwa wanaonywa na former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto, vile ambavyo utakuja kuwa mbaya. Wao tu wakasema sisi tunamtaka William Samoei Ruto, lakini unaona sasa hivi wao ndio kwa mstari wa mbele kujutia, laiti wangemsikiza former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta leo hii hawangekuwa wanakumbana na hayo masaibu, mpaka naibu wao wa rais akafanyiwa impeachment, akaondolewa, kukafanywa reshuffling ya cabinet. Yaani kama kuna watu wa Mlima Kenya ambao wanalia sasa hivi, kama kuna Wakenya ambao wanalia sasa hivi ni watu kutoka kule Mlima Kenya, wanadhulumiwa, wananyanyaswa na serikali ambayo waliichagua wao wenyewe, waliisaidia kwa asilimia zaidi ya 40.
Ya zile kura ambazo William Samoei Ruto aliweza kushinda nazo. Lakini sasa Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki. 2027 imefika na tumeanza kuona dalili kupitia kwa hizi by election vile ambavyo mambo yatakuwa kule Mlima Kenya. Na sio Mlima Kenya peke yake, mtazamaji wangu, hata maeneo mengine tumeona vile ambavyo chama cha DCP cha Rigathi Gachagua kimekuwa kikileta upinzani mkubwa mahali ambapo ni ngome kubwa za UDA kule Emurua Dikirr. Mliweza kuona vile ambavyo licha na Rigathi Gachagua chama chake kuja kujitokeza dakika za mwisho, bado ilikuwa ni kibarua kwa UDA kushinda kwenye hizo by elections. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kujionea baadhi ya masaibu ambayo hawa viongozi wa UDA wanaendelea kukumbana nayo kule manyumbani kwao. Kuna jambo la aibu watazamaji wangu, nimewaelezea kukataliwa na umati wa watu ambao wewe mwenyewe umewalipa, umewaalika, na cha kustajabisha hawa ni watu wa nyumbani kwako kabisa. Unakataliwa mpaka kwenu, kweli ni wapi ambapo utaenda kukubalika? Kabla sija kupeleka pale ground mtazamaji wangu kuonyesha vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo, wakati Mwangi Kiunjuri na wenzake wamekuwa heckled, wakafurushwa, wakaimbiwa one term na kuondolewa kwenye hayo maeneo. Ningependa kukumbusha tena mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Rĩu wega gũikia mahiga rĩ, ũgakora ndemu-inĩ ya Kĩamariga ĩgĩka atĩa? Ĩgĩka atĩa? Ĩna milioni 40 igana? Ndemu ya Kĩamariga ĩna kĩ? Ya mariga ĩgĩka kĩ?
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali inazidi kushuhudiwa pale ground, wakati viongozi wa UDA wanaendelea na kampeni zao kujitayarisha kwenye hizi by elections ambazo zitakuwa zinafanyika tarehe 16 mwezi wa 7. Ndio IEBC ama Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya itaendesha zoezi lingine la uchaguzi mwingine kule Ol Kalou. Lakini kulingana na vile hali ilivyo, kama vile ambavyo nimewaelezea mpaka sasa hivi, tunaona ya kwamba kwa kweli pale Rigathi Gachagua na chama chake cha DCP kiko na asilimia 70 kushinda kwenye hicho kinyang'anyiro cha ueneo bunge pale Ol Kalou, kwa sababu unaona masaibu ambayo hawa viongozi wa UDA wanakumbana nayo, wanakuwa heckled, wanaambiwa one term, wanafurushwa, Ruto must go, pesa zao zinaliwa, na viongozi wengine hata wanaibika, wanakataa kurudi kule kwa sababu wanaona ya kwamba hawa wananchi hawawaamini tena. Wale ambao wanatumika kufanya hizo siasa kule Mlima Kenya ni wao wao watu wa Mlima Kenya, ni viongozi kutoka Mlima Kenya, lakini unaona bado wanakataliwa. Sasa kweli watamwambia nini William Samoei Ruto? Kwa sababu wananchi wamesema enough, sisi hatutaki mambo ya UDA, hatutaki mambo ya two term, na tuko pamoja na the impeached deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo watazamaji wangu, acha tusubiri tuone vile hali itaendelea kukua, pengine mambo yatabadilika siku ya mwisho na DCP iweze kushindwa na UDA inyakulie hii nafasi ya eneo bunge la Ol Kalou. Lakini kile ambacho najua sasa hivi ni kwamba serikali ya UDA inaendelea kufanya juu chini mpaka hata kupeana pesa kwa wananchi ili tu kuendelea kutafuta kura ambazo zitakuja kujaziwa kwa Samuel Muchina ambaye ndio alikuwa nominated kutoka kwenye upande wa UDA kugombania hicho kiti cha eneo bunge la Ol Kalou. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kabla sijatamatisha kuhusiana na vile hali inaendelea kushuhudiwa kule Mlima Kenya, vile ambavyo inazidi kuwa changamoto kwa UDA, viongozi ambao wanamsupport William Samoei Ruto kukubalika mpaka manyumbani kwao. Na sasa unaona hiki ni kipindi kingine ambapo fahari wawili watakuwa wanapimana nguvu, ni nani ambaye atanyakua nafasi ya eneo bunge la Ol Kalou. Je, DCP itashinda ama kama kawaida vile ambavyo tumezoea UDA itajinyakulia nafasi nyingine kwenye hizi by elections? Niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa Watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.